Pia kuchapa nguo kwa kutumia wino. Tumezoea kuona printing za kutarizi, lakini kwenye maonyesho haya tumekuja kuonyesha kwamba hawa vijana tunapoonyesha fani ya ushonaji wana uwezo wa kujifunza au wanafundishwa kuchapa nguo kwa kutumia rangi za aina mbalimbali, maandishi ya aina mbalimbali katika kubuni nguo na kuongezea thamani. Atafundishwa namna ya kutumia kompyuta, atabuni wazo lake, atalileta kwenye screen kama inavyoonekana hapa. Hii hapa mnaona kabisa imeandikwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Akishamaliza kubuni artwork yake hii, ina maana hapa atakuwa tayari kwa ajili ya kuprint. Labda ambacho naweza kuambia vijana katika kitengo hiki cha kuprint, hapa kijana anapata uwezo wa kufanya kazi kwa haraka. Akishakuwa na screen yake namna hii, ina maana ana uwezo wa kubuni picha, maandishi, jina la mtu, jina la nchi na akaprint kwenye nguo mbalimbali kama t-shirt au chochote anachoweza yeye kuprint. Kwa hiyo niwaambie vijana wa Kitanzania, kazi tunazofanya kwenye kitengo cha ushonaji hususan ya kuprint inaweza ikamuingizia pesa kwa haraka. Kwa namna gani? Tunaona, labda nitoe mfano, tunaona misiba ya siku hizi ambayo ni tunaita ya kidigitali kidogo. Mtu anaweza akapata msiba saa 4 maybe ya usiku, lakini asubuhi tukiamka watu wamevaa t-shirt zina picha ya marehemu au zina jina la marehemu. Unaweza ukajiuliza hizi nguo zimetoka kwenye kiwanda gani? Lakini kazi inayofanyika ni hii screen printing. Kwa hiyo unaweza kama una ujuzi huu kijana wa Kitanzania ukaambiwa kwamba kwa jirani kuna msiba, na misiba siku hizi inavaa mavazi ya aina mbalimbali, hasa t-shirts zenye ujumbe mbalimbali za wiki. Unaweza ukapewa ile kazi hata kama ni saa 8 za usiku, kama wanafahamu wewe unajua na umeshajifunza. Unaambiwa bwana, hapa kuna kitu kimetokea, tunahitaji asubuhi saa 2 au saa 3 tunasafiri kwenda mahali husika, na asubuhi ukaamka umeshawatengenezea tu t-shirt za kutosha kwa masaa machache sana. Unaweza ukatengeneza t-shirt za kutosha na unapata pesa yako kwa haraka sana. Kwa hiyo vijana tujifunze kwamba kutafuta pesa ni juhudi zako binafsi. Ukija kwenye hii fani ya printing au hii section ya printing ambayo iko ndani ya ushonaji nguo, unaweza ukapata hela kwa haraka sana. Kwamba unaweza ukawa una uwezo wa kutengeneza kwa kutumia kompyuta au sio kwa kutumia njia za kawaida. Unaweza ukapata pesa. Na si lazima kwenye kazi hii ukawa na mashine. Unaweza ukaifanyia juu ya meza yako nyumbani na ukafanya kazi vizuri na ukapata mazao yako mazuri kabisa.